Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia tahadhari, tahadhari na kipindi cha Mr. Right. Na khutba yangu ya leo inatokana na nukta tano. Nukta ya kwanza ni nini? Kipindi cha Mr. Right. Kwa nini nakizungumzia kipindi hichi? Nukta ya pili hiyo. Kwa nini ninakizungumzia kipindi hichi? Nukta ya tatu, mustakbal wa nchi yetu kimaadili. Nukta ya nne, Watanzania kwa pamoja tuungane kupiga vita mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu. Nukta ya tano, ombi na wito kwa serikali. Ndugu zangu Waislamu, ni nini kipindi cha Mr. Right? Kabla ya kuingia ndani ya kipengele cha kwanza au nukta ya kwanza, nataka nikwambieni ya kuwa mataifa husifika kwa maadili na watu husifika kwa tabia njema na maadili mema. Pata sifa zozote utakazozipata, kuwa na utajiri wa kutosha vyovyote utakavyo, miliki chochote utakacho, lakini ikiwa huna maadili na tabia njema, wewe ni bure kabisa, wewe ni sifuri kabisa. Walidhalika, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizigawa nyumba za pepo katika maeneo makuu matatu. Akasema, mimi nitawadhamini nyumba iliyopo mwanzoni mwa pepo. Ukiingia tu unakutana na nyumba ya kwanza kwa yule atakayeacha mijadala, mabishano, mivutano, makinzano, hata kama ana haki ya kubishana. Kisha akasema, na ninaahidi nyumba iliyopo katikati ya pepo, katikati ya pepo kwa yule atakayeacha kusema uongo. Kisha akasema, naahidi nyumba iliyopo juu kabisa ya pepo, daraja la kwanza, first class, pamoja na manabii wote wa Allah na mitume wote wa Allah na wema mbalimbali wakiwa wanaongozwa na Bwana Mtume Muhammad. Mwenye kutaka nyumba ya daraja la kwanza la pepo, maisha supa ya peponi, maisha bora ya peponi, utajiri nambari moja wa peponi, kwa yule mwenye kutaka ahakikishe anakuwa na maadili mema na tabia njema. Mtume wetu kafikia pahala mwenye maadili mema na tabia njema kamwahidi nyumba ya daraja la kwanza katika pepo. Mmomonyoko maadili siku hadi siku huongezeka katika nchi yetu. Nasi Waislamu katika sura ya 3 Alu Imran, Allah katuambia kuntum khaira umma ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora kabisa iliyotolewa, ikatoholewa, ikachaguliwa juu ya nyumati zote. Kwa kazi gani? Ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi ummatu Muhammad mna desturi ya kuamrishana mema. Watanhauna 'anil munkar, na mna desturi ya kukatazana mabaya. Watu'minuna billah, na mnamuamini kikweli kweli Allah. Lazima tukatazane mabaya na maovu. Sasa ni nini kipindi cha Mr. Right. Mr. Right ni kipindi kilichojaa uovu na maovu makubwa sana. Ni kipindi kilichoamua kuporomosha maadili ya Watanzania na jamii kwa ujumla. Kipindi cha Mr. Right ni kipindi kila Jumamosi saa usiku. Kwa leo sitotaja kipindi hichi kinarushwa kupitia chaneli gani, lakini nyote mnafahamu. Lakini huko tunakoendelea itafika siku moja tutawataja kinaga na ubaga kwa maslahi ya Watanzania na Tanzania kwa ujumla. Kipindi hichi ni kipindi kilichojaa uchafu mtupu. Ni kipindi ambacho kinadhalilisha wanawake, kinadhalilisha dada zetu, kinadhalilisha dada zetu, mabinti zetu na mama zetu kwa ujumla. Katika kipindi hichi cha Mr. Right ni kipindi ambacho wanawake wanauzwa. Naam, wanawake wanauzwa kama nyanya, vitunguu na maembe sokoni. Ndiyo, tena live mbele ya watu, na watu wamejaa katika ukumbi na wanashangilia, mabinti wa kike wakiwa wamesimamishwa, wakiwa na maumbile tofauti tofauti, huku wamejipamba kupita maelezo. Kisha anakuja yule anayeitwa Mr. Right, ambapo mimi ninamwita ni Mr. Wrong, wala sio right. Anaingia shekhe, anakagua mabinti juu chini, chini juu, anatazama mpaka mizigo, anaangalia vifua, alafu anayemtaka pale anamdaka. Watu pumbavu. Ni kipindi kinadhalilisha mno mabinti zetu, dada zetu na mama zetu. Wenyewe wanaamini ya kuwa wanawarahisishia vijana kupata wachumba. Mimi nauliza, nchi hii tangia ipate uhuru, hii staili ya kuwatafutia watoto wa kiume wachumba wa kike na watoto wa kike wachumba wa kiume, hili limeanza lini katika taifa hili? Utamaduni huu sio wa Kitanzania wala Kiafrika. Hakuna kabila hata moja kati ya makabila zaidi ya 120 katika nchi yetu, kabila ambalo lina desturi kama hili, kuwapanga mabinti zao kama mafungu ya nyanya sokoni, kisha barobaro anakuja anamchagua anayemtaka. Utaratibu huu haukubaliki hata kidogo. Kipindi cha Mr. Right ni kipindi cha uvundo. Kipindi cha Mr. Right ni kipindi ambacho kinawavua wanawake nguo na utu wao kwa ujumla. Kipindi cha Mr. Right ni kipindi ambacho kama alivyotangulia kusema, barobaro mmoja ndo anaingia, wakati mwingine ameshika maiki au ameshika bakora, alafu anaingia anapigwa makofi na mabinti wamesimama pale, anachukua mchumba. Cha kusikitika, cha kusikitisha, hata nafsi zao zinaamini kabisa wanachokifanya ni makosa. Mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani kipindi cha Mr. Right kilikuwa kikirushwa. Nilikiangalia kwa maslahi ya kutaka kukikemea kipindi hichi. Moja ya vipindi nilivyoangalia, na kwa bahati mbaya hapana kipindi nilichoweza kukimaliza chote, ni kichefuchefu kupita maelezo, na najua inawezekana wapo hapa au wapambe wao wapo, lakini ndio sindano inavyoingia lazima umie pole pole, baadaye utakuja kupona insha Allah. Miongoni mwa waendesha kipindi binti mmoja wa Kiislamu, na pengine si Muislamu, maana mimi siwajui vizuri hawa, Anasimama mmoja ya mahensam, alipoingia kavutiwa naye akasema, naomba uniruhusu ni kuhug. Wenzake anambia taratibu, polepole bwana, mwezi mtukufu huu. Nini manake? Maanake nafsi zenu zinafahamu fika ya kuwa mnayoyafanya ni mabaya sana. Naam, kipindi hichi ndugu zangu ni kipindi ambacho kama alivyotangulia kusema hakijengi bali kinabomoa. Ni kipindi ambacho huenda makusudio yake ni channel ile ipate viewers wengi, followers wengi, like nyingi, comment nyingi, na pengine wapate pesa. Kupata pesa kwa kuharibu Watanzania, maadili ya Watanzania, kuharibu na kuchafua jamii yetu haikubaliki, na pesa hiyo ni haramu bila ya wasiwasi wowote. Kusudio la Mr. Right kama ilivyo ni mwanaume aliye sahihi mwenye nia ya kuhitaji mwanamke sahihi. Hivi Watanzania mabinti zetu wanaposwa ndani ya ukumbi wa Mr. Right, kamera zinaonyesha ukumbi wamejaa wengi wasiojitambua, wanalifurahia hilo. Huu ndo utaratibu wa Kitanzania. Mtanzania anapotaka kumposa binti wa Kitanzania anakwenda kule Mr. Right, alafu anakwenda kuchagua na kutathmini mabinti zetu kama TBS. Huu ndo utaratibu. Wazazi wa hawa mabinti wako wapi wakati mabinti zao wanauzwa kule bila ya wao kujua? Shekhe, taratibu hujui shekhe. Sisi lengo tunawaunganisha, baadaye wanaenda kuoana. Kila zinaa watakayoifanya nyinyi wote wa chaneli hiyo, fungu lenu kwa Mungu liko pale pale. Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, kwa nini leo nikizungumzie kipindi hichi? Inawezekana wapo wachache wa elimu ya dini yetu tukufu ya Uislamu wenye mapenzi na kipindi hicho, tukawagusa, wakaja na madai ya kuwa pengine shekhe anatafuta umaarufu au kiki kupitia kipindi hichi cha Mr. Right. Nilikwambieni Jumaa iliyopita na leo narudia, na anaitaka ndivyo hivyo hivyo na asiyetaka ndio hivyo hivyo. Mimi ninajulikana tena, najulikana katika kheri kwamba huyu ni mmoja walinganiaji wanaolingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani na nje ya nchi. Nafahamika kwa taarifa yako. Sina haja ya kutafuta kiki kupitia migongo ya wasanii na mambo ya kipuzi. Na wako watakao kuwa shekhe hauoni, sasa unaendelea kuwapa umaarufu. Akili finyu, akili finyu, maarifa madogo katika dini. Ukisema ya kuwa kuwazungumzia waovu na kuzungumzia maovu ni kuyatangaza, hii maana yake tusikataze tena maovu na tusiamrishe mema. Na ndani ya Qur'ani tukufu Allah amekataza maovu mengi sana, amekataza zina. Je, Allah anaposema wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, alikuwa ana maana ya kutangaza zina? Allah alikuwa akiharamisha kitu ambacho kimo ndani ya jamii, na Mr. Right ni kipindi ambacho kimo ndani ya jamii na lazima tukikemee. Lazima uelewe hapo. Hakuna haja basi ya kuwa waamrishaji wa mema, wakatazaji wa mabaya, ikiwa kila anaposimama shekhe kiongozi wa dini akakataza ovu, ataambiwa shekhe umewaongezea umaarufu. Msitake kutufunga vinywa, tusikataze maovu yanayofanyika katika nchi yetu na dunia yetu kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini leo hii nimeamua kukizungumzia kipindi hichi?
Mr. Right, kama ulivyotangulia kusema, ni kipindi cho mimi nakiita ni Mr. Wrong, ni upotovu wa wazi kabisa. Kwa nini? Kwa nini leo nimeamua kukizungumzia? Na chuki nao? La wallah, na waheshimu. Dini yangu imeniamrisha kumheshimu kila mtu, na wala siwapigi vita wenyewe kama wenyewe au channel kama channel. Napiga vita yale yatokanayo na channel. Daktari siku zote anapomtibia mgonjwa hadili na mgonjwa, bali anadili na ugonjwa. Na mimi kama mlinganiaji wa dini yetu tukufu ya Uislamu, siku zote ninafahamu ya kuwa tusimchukie mgonjwa, tuchukie ugonjwa wake. Tusiweke plan ya kummaliza mgonjwa, bali tuweke plan ya kuumaliza ugonjwa. Na wala sina maana ya kuwapiga vita hawa wenye channel, bali naupiga vita kipindi hichi ambacho bila ya shaka yoyote, ukiacha hata dini, maadili, tamaduni, silka, khulqa, mila za Kitanzania hazikubaliani na kipindi hichi. Mtume wetu Muhammad, mswalie Mtume Muhammad, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 49 anatuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona miongoni mwenu nyie jambo baya, jambo ovu, basi na aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akishindwa kuliondoa kwa mkono wake, fabilisanihi, basi aliondoe kwa ulimi wake. Bimaana paze sauti yake, akataze maovu, akataze machafu, akataze madhambi. Hivi ndivyo alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani nyinyi mnawalingania Watanzania kwa shetani, mnawalingania Watanzania kwenye upotovu, mnawatoa Watanzania katika njia ya Mungu, njia iliyonyooka, njia ya maadili mema, njia ya tabia njema, mnawapeleka huko kwenye wrong. Alafu sisi tukisema mnaumia, mtaumia sana kwa taarifa yenu. Na najua nikitazama sura zenu, sura zingine ni mpya, sio waumini wangu. Najua ya kwangu mimi hayana kificho. Naruka live kila siku, wala sina haja ya kusema. Mngekaa tu majumbani mkaangalia vipindi vinavyoruka live hapa mkajionea. Lakini kaeni hapa, huenda Allah akawazindua. Mwenye kuona miongoni mwenu jambo ovu, jambo baya, aliondoe kwa mkono wake. Akishindwa aliondoe kwa ulimi wake, apaaze sauti yake, akemee ovu lile, akemee baya, akemee dhambi ile. Akishindwa kabisa, hana uwezo wa kuondoa maovu kwa mikono, hana uwezo wa kuondoa maovu kwa ulimi, fabiqalbihi, chukie katika moyo wake maovu yale na madhambi yale. Wadhalika adhafu liman. Na hii step ya tatu ya kuchukia tu pasina kuchukua hatua walau ya kuondoa mikono au kusema kwa ulimi, huo ni udhaifu wa imani. Kama hili halikutoshi, njoo katika Jamiu Tirmidhi, njoo katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 2169, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaapa, wal'adhimu la yuqsimu illa bi'adhim, mtukufu wa daraja Muhammad, ukimuona ukimsikia anaanza na kiapo, ukaye ukifahamu ya kuwa haapi hovyo na haapi kwa jambo dogo, na akiapa kuna jambo, na jambo lenyewe ni jambo kubwa sana. Anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake. La ta'murunna bil ma'ruf, kuamrishana mema. Wala tanhaunna anil munkar, na kama hamtokuwa tayari kukatazana maovu machafu, au layushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu, kama hamtokuwa tayari kuamrishana mema na kukatazana maovu na mabaya, basi kuweni tayari, panakaribia, pana hatihati Mola kuwateremshia maangamivu, maangamizi, gharqa, mabalaa na majanga kutoka kwake. Thumma tad'unahu, kisha dua zenu, maombi yenu, hata mumuombe vipi, fala yustajabu lakum, Mola hatowaitikia tena maombi yenu. Wakati gani? Muda gani? Muda ambapo miongoni mwenu hakuna tena wenye kuamrisha watu mema, hakuna tena wenye kuwakataza watu maovu. Mukae mukifahamu ya kuwa panakaribia nyinyi kuangamizwa kutoka kwa Mola wenu, na dua zenu hazitokubaliwa wala maombi yenu. Katika Suratul Anfal, sura ya 8 aya nambari 29, msikilize Mola anavyosema. Mola anasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ogopeni adhabu ya Mola, ogopeni maangamizi ya Mola, ogopeni majanga kutoka kwa Mola wenu juu yenu, ambapo adhabu ya Mola ikishuka, maangamizi ya Mola yakishuka, haitowapata wale wahusika peke yao, bali itawateketeza nyote. 2019 kulikuwa na mdudu, hata kwa macho ya kawaida alikuwa haonekaniki, tunaambiwa anaonekanika kwa vyombo tu, anaitwa mzee Corona. Dunia nzima tulishika adabu kwa kadudu kadogo ambako hata kuonekanika haonekaniki. Adhabu kutoka kwa Mola. Alitubipu tu kidogo, alitupa tu salamu kidogo, advertise kidogo tu, kwa sababu Mtume Muhammad anasema, maovu yakidhihiri dhahiri shahiri, yakashikiliwa bango, yakapewa tangazo wazi, Mola anapigwa vita wazi na kukerwa. Tegemeeni kutoka kwa Mola maumivu mbalimbali, maradhi mbalimbali, magonjwa mbalimbali yasiyokuwepo zama zilizopita. Na njoo usikilize hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu Ibn Majah pindi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotuambia ya kuwa kama hamtoacha madhambi, hamtoacha maovu, kama hamtoacha kumpiga vita Mola kwa madhambi, kwa maasi, kwa maovu, kwa machafu, kwa mmomonyoko wa maadili, mkawa mnayafanya wazi wazi kabisa, basi Mola ataleta tinga tinga lake, ataleta balaa lake, ataleta kasheshe lake. Hakuna taifa linaloweza kukabiliana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha akastuka, sema ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun, ina maana Mola anaweza kutuangamiza sote, hata kama miongoni mwetu pana wacha Mungu.
Pana mawali wa Mungu, pana watu wa Mungu, pana watu wema. Kipi kilichotokea? Kipi alichokisema? Kipi kilichojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, atuongoze, atuhidi, aturudishe kwake ukweli wa kuturudisha. Anuhlaku wa fina salihun. Mtume wa Mola, mtume wa Mungu, mtume wa Allah. Ina maana Mola wetu anaweza kutuangamiza sote bila ya kuchagua wala kubagua, hata kama pana wema wacha Mungu, mawali wa Mungu miongoni mwetu. Akasema naam idha kathura al-khabath, naam idha kathura al-khabath. Akasema ndiyo, ndiyo, maovu yakikithiri. Angalieni leo maovu yalivyokithiri. Asilimia zaidi ya 90 za channel za Tanzania hazijengi maadili ya Watanzania. Filamu chafu, filamu za kuigiza, zote ni mapenzi tu, ni mahaba tu. Nyimbo hizi niliwahi kuambia nileteni nyimbo hata moja Bongo Flava inayomwelekeza mtu arudi kwa Mola wake na ashikamane na Mola wake. Zote ni baby baby tu, kupandikiza katika nyoyo, vifua, vichwa vya vijana wa Kitanzania wakae kimapenzi zaidi, wawe wazinzi na wazinifu. Tusipolaani maovu machafu, tusipolaani mmomonyoko wa maadili uliokuwemo katika nchi yetu, tusipopiga vita vipindi kama hivi, tutegemee kwamba Mola atatulaani sote, na hatuko tayari Mola atulaani sote wakati tunajua namna nzuri ya kukwepa laana yake. Katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 79, sikiliza wewe. Wana wa Israeli walilaaniwa. Kwa nini walilaaniwa wana wa Israeli? Sikiliza maneno yaliyokwenda zaidi ya shule, maneno ya Allah. Sikiliza Qur'ani tukufu inavyosema. Al-Maida sura ya 5 aya nambari 79, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israeli kwa ulimi wa Nabii Daudi na Nabii Isa. Kwa nini? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, ni kwa sababu ya kuasi kwao, ni kwa sababu ya kukithiri kwa maovu yao na madhambi yao na kuchupa kwao mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, wana wa Israeli miongoni mwa sababu zilizopelekea wao kulaaniwa, Walikuwa hawana desturi ya kukatazana maovu waliokuwa wakiyafanya. Labisa ma kanu yafalun, maovu yaliyoje waliokuwa wakiyafanya. Mustakbali wa nchi yetu kimaadili, naomba leo niseme hili kwa kinywa kipana, kwa ufasaha wa hali ya juu, kwa maneno yaliyonyooka kuliko lura. Sikiliza, nchi yetu hivi sasa inaongoza kwa mmomonyoko wa maadili katika nchi zote za Afrika Mashariki. Na sababu kuu ya nchi yetu kuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili ni wasanii wa Kitanzania, ni waimbaji wa Bongo Flava, ni waimbaji wa nyimbo mbalimbali, ni waigizaji wa filamu mbalimbali. Tazameni wanavyovaa. Ninakumbuka wakati wa hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa Dodoma, akakaa na wazee wa Dodoma, akasema yeye anapenda mziki, lakini tatizo akifungua channel za Kitanzania, waimbaji wa kiume kama wamekaa uchi, wameachia vifua wazi ili waonyeshe zile six nini mnaita six packs sijui zile ispo. Lakini akasema, lakini waimbaji wa kike wote ni balaa tupu. Rais wa awamu ya tano anasema lazima nizime ile TV. Akasema wizara ipo, wahusika wapo, akawataja wote wale, na video ninayo, wala usiwe na taabu. Lakini inaonekana kuna kuwalea tu hawa watu, kwa sababu pengine ndio waburudishaji wa kampeni zetu za kisiasa, tukiwaudhi na kuwa ni mtihani. Mustakbali wa nchi yetu kimaadili, jamani, ni mbaya mno. Nimesema sana na leo narudia kusema, sababu kuu ya mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu ni waimbaji na waigizaji. Niletee, tazameni ma video queen, balaa tupu. Tazameni wale mabinti wanaosindikiza hawa mastaa wenu hawa, na mnafungua zile channel na nyinyi mnaona poa tu. Wizara ipo, COSOTA wapo, TCRA wapo, wahusika wote wapo na wamenyamaza. Alafu tunasema hili taifa la Mungu. Mungu yupi? Tunasema taifa hili linamtanguliza Mungu. Mungu yupi anaipigwa vita katika chaneli zenu? Mnaweza kukaa na watoto wenu, mabinti zenu, mkatazama hizi filamu. Wabongo tumeendelea bana, tunapiga na denda wazi wazi kwenye filamu hizo. Tumeendelea bana, mabinti zetu wanavaa vibaya na zinaruhusiwa hizo. Video moja ikifungiwa tu wanakuja juu, wanaungana. Wahusika wanarudi nyuma, wadau wetu hao. Wadau wa nini? Mungu yupo, anawaona na mtakutana naye siku ya mwisho katika siku ngumu ya mahesabu. Kwa nini mlishindwa kuwachunga watu wangu? Viumbe wangu walikuwa wakiharibiwa na maadili yao yakamomonyoka sana, na nyinyi mlikuwepo. Ndugu zangu, mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana katika nchi yetu. Temeke yetu zamani ilikuwa ni salama salmini, leo mpaka wanaojiuza wamejaa Temeke. Saa 3 usiku tumbali, pita Sokota hapo, kulia kushoto, mabinti wa Kitanzania wanajidhalilisha. Mimi najiuliza, wanaodai haki za kibinadamu wako wapi? Haki za binadamu mko wapi? Mnaodai ni watetezi haki za akina mama mko wapi? Mbona muwafati mkawapa hata misingi ya maisha au mkawalingania waache kujiuza hadharani, dhahiri shahiri?
Nilikwenda mara kadhaa kwa RPC wa Chang'ombe, tena wawili watatu tofauti tofauti, kwenda kuambia wallahi mtakuja kuleta maangamivu ya Mwenyezi Mungu. Tazameni nchi sasa hivi miaka miwili mitatu mvua zinavyogoma. Mwenye riziki yake, mvua yake, neema zake atazuia tu kwa sababu tunamkera. Mmoja ya RPC akanijibu akaniambia, shehe, sheria, hakuna sheria maalum kwa makahaba. Tunawakamata, tunawaweka ndani, sheria zinasema sikae masaa 24, atoke kwa dhamana, kesho yake kama kawa anaendelea na mambo yake. Nikimpeleka mahakamani hakuna sheria za kufungwa. Viongozi kama kweli ni watu wa Mungu na mnampenda Mungu na mnamheshimu Mungu na mnamthamini Mungu na mnamwogopa Mungu, wekeni sasa sheria. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kullu ummati muafa illa almujahirin, watu wangu wote uwezekano wa Mungu kuwasamehe madhambi yao siku ya Kiyama upo, kasoro wanaofanya madhambi dhahiri shahiri. Kwa nini? Watashawishi wengi na wataharibu wengi na wengi watawaiga. Ndugu zangu, taifa hili ni taifa linalo mifano kwa amani, kwa usalama, kwa utulivu, kwa upendo. Na mimi naendelea kumwomba Mola aendelee vyote hivi, aendelee kubakisha katika Tanzania hii. Nanyi semeni amin. Na mimi nitaendelea kukemea maovu kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyonijalia bila kuogopa mtu wala kitu. Muda wa kuwa yanafanywa wazi wazi, nami nitasema wazi wazi. Ndio usalama wetu. Nyinyi mnatakiwa leo mniombee dua, mimi nakemea maovu kwa sababu Allah kasema fadam rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Asipopatikana wa kukemea, Mola akileta tinga tinga mpaka nyinyi mnaosema wacha Mungu mtaangamia. Lakini wakipatikana miongoni mwenu wakasema ndo usalama wetu. Waislamu, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat, hakika taifa ni maadili. Pindi ambapo taifa maadili hayo yatabakia. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat, hakika taifa ni maadili muda wa kuwa maadili hayo bado angali yapo. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, na maadili yakitoweka ya taifa lolote, tabia njema ikitoweka ya taifa lolote, basi taifa nzima limekwisha toweka hata kama litakuwa hai. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila, na taifa lolote likijeruhiwa kimaadili, taifa lolote likipatwa na matatizo ya kimaadili, basi simamisheni maturbai ya msiba na matanga, kwani tayari kwichi na hii taifa limeshakwisha. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana. Natumia fursa hii kuwapongeza baadhi ya mawaziri niliowasikia kwa masikio yangu, na wala sisemi ati kwa sababu nimependelea. Na pindi nitakapoendelea kusikia mawaziri wengine wanaendelea, kila nitakayemsikia katika mawaziri au viongozi wa serikali anakemea mmomonyoko wa maadili, nitarudi kumpongeza tena mbele yenu. Tusiwe na tabia ya kukosoana tu, na tukifanya vizuri pia tupongezane. Waziri Jafo nampongeza, amekemea sana masala ya mmomonyoko wa maadili. Naibu waziri wa mambo ya ndani wa sasa nampongeza, nimeshaikona video yake. Dada yetu Ummy Mwalimu nimeshaikona video yake akikemea shisha, wama adraka mashisha. Na tutarudi Ijumaa ijayo tutazungumzia shisha kwa uwezo wa Allah. Shisha za strawberry, shisha za apple, shisha za mango, shisha za machungwa na kila aina ya shisha.
Vijana wenu kwa sasa hivi midomo yao kama exhaust ya gari, wanapuliza vibaya sana shisha. Na wako wanaomba shisha haina dhambi, mpaka wanawake wanavuta shisha katika nchi hii. Umi Mwalimu nimemsikia akisema shisha ni haramu kwa mujibu wa sheria za Kitanzania. Tatizo sasa hatua hamchukui. Chukueni hatua, wekeni ndani, pelekeni mahakamani, wengine watashika adabu. Tuendelee kukemea maovu na momonyoko wa maadili katika nchi yetu. Watanzania, bila ya kuangalia rangi zenu, dini zenu, madhehebu yenu na imani zenu na makabila yenu, tuungane kwa pamoja kuhubiri maadili yaliyo mema katika nchi yetu, kuhubiri amani na utulivu katika nchi yetu, kwa sababu tunapokuwa na mmomonyoko wa maadili, tunaye Mola juu yetu, ataharibu amani yetu. Sisi tunapozungumzia amani, baadhi yetu tunadhani ya kuwa waharibifu wa amani ni watu tu, ni viumbe tu. Wakati mwingine Mola anaweza akapanga kabisa na haribu amani ya taifa hili. Sasa yule aliyoshika mpini ambaye yuko juu, tusimudhi. Dakika moja tukimudhi anaweza kutuharibia kila kitu. Watanzania tuungane kupiga vita mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu, kupiga vita nyimbo zote zenye maadili mabovu katika nchi yetu, filamu zote zenye maadili mabovu katika nchi yetu, vipindi vyote vyenye maadili mabovu katika nchi yetu, vinavyoshawishi vijana wetu, watoto wetu, vizazi vyetu kuja kuharibika. Tusikae kimya, tupaze sauti zetu. Hili ndo ombi langu kwa Watanzania katika sura ya 24 aya nambari 19, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, hakika wale ambao wanaopenda maovu kuenea kwa wale walioamini, lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, hawa wana adhabu kali hapa duniani hadi akhera. Nataka nimwambie Mr. Right, nataka nimwambie Mr. Right ambaye leo rasmi namuita Mr. Wrong, anayoyafanya yote ni wrong kimaadili, kihulka, kisilka, kitabia na kimila ya Kitanzania na kidini pia. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2674. Bwana Mtume anasema, man daa ila dalala, atakayewaita watu katika upotovu, katika mmomonyoko wa maadili, akawatengenezea mipango, akawatengenezea mipango, akawatengenezea vipindi mbalimbali vinavyowapotosha na kuporomosha maadili yao na tabia zao njema walizopewa na wazazi wao na walezi wao na dini zao pia. Kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu, kila atakayepotoka akaendelea kuchuma madhambi, ngoma dhambi zote zinarudi kwa wale waanzilishi wa jambo lile. Kila sekunde, dakika, mnaendelea kupata madhambi mbele ya Mola. Na kwa taarifa yenu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuambieni hivi, innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibuhu, wakati mwingine Mola anaweza kufunga riziki yako kwa sababu ya madhambi yako. Sasa ikiwa waanzilishi wa kipindi hichi wanaendelea kupotosha watu, mkawaunganisha huyu na huyu, wakakombatiana mbele yenu, jamaa akachukua zigo lake, siku ile ile usiku kamzini, madhambi yale ya zinaa yanaenda kwenye akaunti ya waanzilishi wote wa kipindi hichi. Madhambi yao yakisha kuwa mengi, mbingu inazuia riziki zao, kwa sababu miongoni mwa sababu kuu za Mola kuzuia riziki za watu kwa sababu ya kukithiri kwa madhambi yao. Nawapenda na ndio maana nawaongoza katika njia ya Mungu. Nawapenda na ndio maana nawaongoza katika njia ya Mungu. Watanzania tuliungana hapa katikati Kupiga vita ushoga. Lakini cha kushangaza Watanzania hatuoni tatizo kama zinaa ni tatizo. Narudia, Watanzania tuliungana hapa katikati kukemea ushoga, ubaradhuli, ubasha, tulivikemea vyote. Lakini kwa bahati mbaya Watanzania hatuoni kama zinaa ni tatizo kubwa katika matatizo. Madhambi yako mengi sana, na hakuna ajuaye idadi ya madhambi kwa wingi na kwa ukubwa. Ila dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa mbele ya Mola ni ushirikina. Dhambi ya pili kuua watu wasiokuwa na hatia. Dhambi ya tatu ni uzinifu. Mr. Right ni Mr. Mzinzi, Mrs. Right ni Mrs. Mzinzi. Vumilia tu, sindano ndio inaingia kidogo kidogo. Mnaunganisha watu, kesho kesho, kisha kesho wanaenda kuzini. Unaona umefanya bonga la dili, umekutanisha watu. Hivi vijana waone wanawake mitaani? Vijana waone wanawake mitaani wa kuwaoa? Vijana, mwanamke mwema hapatikani Mr. Right. Mwanamke mwema na mwema anapatikana kwa wazazi wake wawili. Narudia vijana, mwanamke mwema hapatikani kule kwa Mr. Right, kule kwa Mr. Wrong. Anapatikana kwa wazazi wake wawili. Anapatikana yule mwenye maadili na uchamungu na mwenye kushika ibada. Wito wangu kwa serikali, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba mufahamu ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachunga na kila mchunga atakuja kuulizwa siku ya malipo juu ya kile alichokichunga. Viongozi wote wa serikali kuanzia rais mpaka wa mwisho, mukae mukifahamu ya kuwa vyeo hivi kakupeni Mola wenu aliyekuumbeni, na iko siku mtarudi kwake, na mkirudi kwake atakuulizeni juu ya Watanzania zaidi ya milioni 90 aliyowakabidhi. Katika Suratu Safat aya nambari 24, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo ni wenye kuulizwa. Kaeni mutafute majibu mazuri ya kumjibu Mola wenu juu ya hatamu aliyokupeni ya kuongoza Watanzania katika sekta mbalimbali na katika ngazi mbalimbali. Serikali naiomba kwa heshima na taadhima ipambane na mmomonyoko wa maadili katika nchi hii. Taifa lisilokuwa na maadili mema litaporomoka kiuchumi, litaporomoka kisayansi, litaporomoka katika kila kitu kwa sababu ya kukosekana kwa maadili ya watu wake. Huu ndo sasa muda wa kupeleka miswada mbalimbali bungeni huko mnakotunga sheria zenu juu ya wale wanaoleta mimonyoko wa maadili katika nchi yetu. Wizara ya Habari inaongozwa na mtu ambaye yuko makini. Binafsi ninamkubali na nimemtaja uwanja wa Taifa mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 4, kama sikosei, Waziri Nape Nnauye, kijana wa Kitanzania mzalendo mwenye mapenzi na nchi yake. Umepewa wizara ngumu sana, maana kupitia wizara yako na vitu vyote vilivyo chini ya wizara yako ndipo panapotokea mmomonyoko wa maadili. Sanaa na wasanii ndio chanzo kikuu cha mmomonyoko wa maadili katika nchi hii. Muda sasa umefika muwawekee polisi na utaratibu, sheria na kanuni, ili mradi tuendelee kulinda maadili yetu na tabia zetu zilizo njema. TCRA, Mungu atakuja kuwauliza siku ya mwisho. Mlipewa madaraka ya kuweza kublock, kufungia na kufuta kabisa chaneli mbalimbali zinazopatikana katika vingamuzi, satellite mpaka YouTube.
Uwezo mnao wa kuongea na mzungu. Hakikisheni kama kweli mnampenda Mungu na mnamheshimu Mungu, na kama kweli mnakubali kwamba nyinyi ni Watanzania na Watanzania tuna maadili mazuri sana, turudisheni katika mstari. Mzifungie vipindi vyote, chaneli zote, nyimbo zote, filamu zote, miigizo yote ambayo ndani yake pana mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Allahumma inni qad ballaghtu, Allahumma fashhad. E Mola wangu mlezi, mimi nimekwisha wafikishia. E Mola wangu mlezi, kuwa shahidi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama hassanta khuluqana fahassin akhlaqana. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا. E Mola wangu mlezi na Mola wetu mlezi, nakuomba uwaongoze ndugu zetu wa Mr. Right warudi katika uright na sio katika urongo. E Mola wangu, waongoze waache kupotosha Watanzania. E Mola wetu mlezi, kila anayepotosha Watanzania kimaadili na kitabia njema, muongoze, mtoe huko, mlete katika njia iliyonyooka. Na kama utaona kwamba hawaongoki, tupumzishe na wao. Kama utaona hawa ndo basi tena hawaongoki, wape kazi ya kufanya. Iendelee, ijalie taifa hili liendelee kuwa na maadili na tabia njema. Ijalie taifa hili liendelee kuwa na amani na utulivu na mshikamano baina yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.